Mtu mmoja amejeruhiwa katika ajali iliyohusisha magari matatu ya mizigo ambayo yamegongana uso kwa uso katika eneo la Maji Klabu, Manispaa Morogoro, katika barabara ya Morogoro Iringa, ajali ambayo imesababisha foleni takribani kwa saa 2 huku chanzo kikiwa bado hakijafahamika. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo ambayo imetokea saa 11 alfajiri, ni magari matatu ambayo yamehusika katika ajali hiyo yakiwa ni magari ya mizigo, ambapo moja lina namba za usajili T849 AZR aina ya Fuso, jingine ni T980 DRF aina ya Scania na T517 DBB aina ya Mani ambayo ilibeba makaa ya mawe, ambapo yaligongana uso kwa uso.
Kwa majina naitwa Scholastica Solomon Ndunga. Nipo kwenye kitengo cha mawasiliano na mahusiano katika hospitali ya Rufaa Mkoa wa Morogoro. Usiku wa leo ama tuseme alfajiri tumeweza kupata majeruhi. Majeruhi ni mmoja ambaye amehusishwa kwenye ajali ya gari maeneo ya Kasanga. Huyu majeruhi amekuja akiwa na maumivu sehemu zake za mwili na tumempokea, tumeendelea na huduma kwenye kitengo cha dharura na mpaka muda huu amelazwa wodini na anaendelea na huduma na anaendelea vizuri. Tunaendelea kumfanyia uchunguzi na ataendelea na matibabu. Kwa hali yake ni nzuri, anaendelea kuonwa.
Labda ameumia sehemu zipi za mwili?
Kwa sasa unaonyesha kwenye viungo vyake mkono ambao utaenda sasa ataenda kufanyiwa vipimo kama x-ray, lakini pia analalamika sehemu ya kifua. Kwa hiyo vyote hivi atakapopimwa tutaweza kujua sasa shida yake kubwa ni ipi.
Kwa jina naitwa Mbaraka Kitango. Nilikuwa natoka Mbeya naelekea Dar es Salaam. Nilikuwa nimebeba makaa mawe. Tulipofika maeneo ya hapo Morogoro hii alfajiri ya leo, kuna mtu akawa amekuja mbele yetu, gari yake ilikuwa imefeli. Katika kujitetea kumwepuka, tukavana uso kwa uso, ila bahati nzuri ndo kama hivi.
Jina naitwa Isa Ramadhani Omar Hassan, ni mkazi wa Mbagala ya Kongowe. Hii ajali bwana ilivyotokea kwa kweli sikuwa hata na taswira yake kwamba ilikuwaje, kwa sababu mpaka nakuja kustuka hiyo gari ishanikuta. Kwa hiyo sijaelewa chanzo kilikuwa nini kwa huyu jamaa ambayo gari kutoka upande wa kulia kuja kushoto. Kwa hiyo nilikuwa sijamuelewa, alikuwa kama breki sijui ilifeli au kulikuwa na shida nyingine tofauti.
Okay, unasema hukuelewa ni nini ambacho kimetokea, ina maana ulikuwa kwenye usingizi au ulikuwa?
Hapana, yani kwa sababu ilikuwa ni kuna gari mbele ambayo imeshaenda, nyuma yake ndio ilikuwa gari hiyo ambayo imenifuata. Nyuma ya gari hiyo iliyonifuata ilikuwa Fuso. Kwa maana hiyo alivyoona sijui anataka kuikuta gari nyingine ile ambayo imeshaondoka, na hisi ndio ameona.
Ajali hii imetokea majira ya saa ngapi?
Majira bwana sikumbuki. Muda ambao umetokea ile ajali sikumbuki kutokana na mazingira ambayo yamejitokeza kwa wakati huo. Nimeshindwa kufahamu ilikuwa muda gani.
Wewe gari yako ni ipi?
Ni hapa ambayo mnaiona hapa.
Ulikuwa umebeba nini?
Hapo nimebeba makaa ya mawe natoka Kiwira naelekea Dar es Salaam.
Okay. Baada ya ajali kutokea, ni kuna vitu vyovyote ambavyo viliweza kutokea kama vurugu au kutaka kuibiwa?
Hapana, hamna kitu kilitokea, palikuwa hali salama salimina na hamna kitu chochote kimeibiwa mpaka sasa hivi.
Kuna mtu yeyote ambaye amepoteza maisha katika ajali hii?
Hakuna mtu ambaye amepoteza maisha.
Msaada mliupata kutoka wapi
Msaada wa baada ya ajali maaskari waliwahi tu hapa.
baada ya ajali kutokea kwa upande wako?